Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya mafundisho na mazingatio ambayo yanapatikana katika sira hiyo. Katika kipindi kilichopita, ndugu zangu watazamaji, tulikuwa tukiangalia kipindi cha baina ya utoto na ujana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi aliweza kutumia muda wake. Tulikuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kwanza kwa kuajiriwa kwa kuchunga mbuzi na kondoo, lakini vile vile akajiwekea discipline katika maisha yake kwamba yeye atakuwa mwaminifu na atakuwa ni msema kweli. Ni vitu ambavyo havijitokezi tu isipokuwa mtu anataka awe vile. Kwa hiyo alijiwekea discipline katika maisha yake kwamba mimi nataka niwe mkweli, nataka niwe mwaminifu katika maisha yangu. Huu ni msimamo aliokuwa nao. Na katika kipindi hichi vile vile ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona bora ampe exposure kubwa kidogo, yani ambadilishe, apanue uwezo wake wa kufikiri. Kwa hiyo ami yake Abi Talib alifanya naye safari za kibiashara kati ya mji wa Makka na kwenda katika eneo la Busra ambalo lilioko Sham. Na katika safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo wake wa kufikiri ulipanuka sana, kwa sababu alitoka nje ya Makka. Yani sasa alianza kufikiri nje ya box, kwa anajua kwamba ulimwengu wake wote ni Makka tu pale, lakini sasa hivi ameweza kutoka nje, kaona watu tofauti, kaona tamaduni tofauti, kaweza kujiingiza katika biashara, masuala ya kunegotiate bei, kuzungumza, kukubaliana, akiwa na ami yake. Vitu vyote hivi vilikuwa ni mafunzo. Kwa hiyo akawa amepata mafunzo vile vile, exposure ya kutoka nje ya mji wa Makka na kuona watu wengine wanaishi vipi. Na hii, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika mafunzo muhimu sana kwa vijana wetu. Sisi kama wazazi, kuna umuhimu mkubwa wa kumtoa mtoto wako katika mazingira yale ambayo yamezoeleka. Toka naye, nenda naye sehemu, safiri naye kidogo. Atauliza maswali mengi, ataona watu tofauti, atapata vitu vingi. Wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini katika fikra ya kijana ni vitu ambavyo vinakuza uwezo wake wa kufikiri na vinamjenga zaidi. Kwa hiyo mzee Abi Talib aliona achukue fursa ile katika kutembea na kijana wake. Yalijitokeza mengi, hatuwezi kusimama tukayazungumzia kwa sababu inawezekana tusipate mazingatio mengi sana mule ndani katika maisha yetu ya kila siku, lakini mazingira yetu tunayapata hapa ni kutoka na mtoto wake na kwenda kutembea naye katika nchi jirani katika masuala ya kibiashara. Ile ilimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo mkubwa. Na kutoka katika kuwa ni mchunga mbuzi anayepata hela ndogo zinazomsaidia yeye, kuwa na sifa ya uaminifu, sasa hivi akawa ameshajiingiza katika biashara. Sasa amekuwa ni mtu wa biashara. Na wakati huo anajiingiza katika biashara tayari ameshafikia takriban kwenye umri wa miaka 20 na kitu. Na katika mji ule wa Makka kukawa kuna mama mmoja mtu mzima, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia, ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anaitwa Khadija bint Khuwailid. Huyu mama alikuwa amekwisha olewa na takriban wanaume wawili, yani ameolewa na mwanamume wa kwanza akawa amefariki, akaolewa na mwanamume wa pili na akawa amefariki vile vile. Kwa hiyo akawa ni mama mjane, Lakini pamoja na ujana wake alikuwa katika watu wanaotajika kwa utajiri katika mji wa Makka, yeye alikuwa akitajika. Lakini vile vile alikuwa akitajika kwa nasaba iliyokuwa nzuri, lakini vile vile alikuwa akisifika kwa maadili kwamba ni mama mwenye maadili mazuri. Na wanapojitokeza wamama wa aina hii na sifa hizi, basi huwa kuna wanaume wengi sana wanapenda kwenda kupeleka posa na kuwaoa, lakini wengi wao wanakwenda kuposa pale na kuoa si kwa sababu labda anahisi kwamba labda anampenda yule mwanamke au labda, wengi wao walikuwa wanakwenda kwa ajili ya tamaa za mali alikuwa anamiliki yule mwanamke, na kwamba akienda kuoa kwa yule mwanamke basi atakuwa tena kama wanavyosema vijana sasa hivi ameshatoka katika wimbi la umaskini na tayari ameshakuwa katika watu wa level nyingine. Kwa hiyo Bibi Khadija alikuwa mwerevu sana, alikuwa akielewa haya maswala na alikuwa haruhusu katika maisha yake na katika biashara yake watu kuchanganya vitu hivi viwili. Kwa hiyo aliishi katika maisha kama hayo. Bi Khadija radhiallahu anha, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara na alikuwa ni mwerevu katika kazi yake ya biashara, alikuwa anatafuta sana watu ambao ni vijana wenye uwezo mzuri wa akili, lakini vile vile wenye sifa nzuri za kimaadili. Kwa hiyo sifa, jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo hajakuwa mtume, ni Muhammad anaitwa Sadiq al-Amin, likawa limejitokeza kwa Bi Khadija radhiallahu anha kwamba kuna kijana ambaye ni kijana wa Abi Talib, ni kijana anasifika kwamba ana uwezo mzuri sana wa kufikiri, lakini ana discipline katika maisha yake, mwaminifu. Bi Khadija akaona huyu kijana anafaa kwa sifa alizonazo kuweza kumwajiri katika biashara yake. Kwa hiyo akafanya juhudi na akaweza kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwelezea kwamba nimepata taarifa za uaminifu wako na sifa zako na kwamba tayari una uzoefu katika masuala ya biashara, lakini kabla sija kuajiri ningependa nikupe majaribio, nikupe interview ambayo ni practical ya kivitendo zaidi katika biashara zangu, nione kama una uwezo huo ambao nimeusikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tafadhali usio na wasiwasi, nipe hiyo, nipe hilo jaribio. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu anha akamtayarishia biashara kubwa na kumpa na kumwambia hii biashara aende akaifanye katika eneo la Sham, Busra, kule kule ambapo alikuwa amekwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua ile biashara, lakini Bi Khadija radhiallahu anha akamfuatisha na kijana wake anaitwa Maisara, kwamba Maisara, msaidie Muhammad katika safari hii, lakini sio tu msaidie, naomba uangalie anafanyaje biashara, uje unipe ripoti kamili, kwa sababu ile ilikuwa ni interview. Ilikuwa ni interview, na interview anataka kujua kwamba huyu kijana naweza nikampa nafasi nyeti katika biashara zangu na maisha yangu kwa kunisaidia pale nitakapokuwa na uhakika zaidi wa kazi yake anayoifanya na sifa zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na Maisara, wakaenda mpaka Sham na ile biashara, na kusema kweli alifanya biashara nzuri na ilizaa faida maradufu ya aliyokuwa akiipata Bi Khadija radhiallahu anha, na aliporudi faida ikawa ni kubwa, na alipomuuliza Maisara, Maisara akampa uthibitisho kwamba Mama Khadija, huyu kijana kweli zile sifa ambazo tumezisikia zote anazo. Ana uwezo mzuri wa kufanya biashara, mazungumzo na watu, lugha vile vile lugha yake ni nzuri, lakini vile vile ni mwaminifu, na hesabu zote alizozileta zinaonyesha jinsi gani alivyopata mafanikio makubwa. Ndugu zangu, tunapata mafundisho gani katika kisa hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija radhiallahu anha? Kwanza tunaelewa kwanza kwamba Bi Khadija kama mfanyabiashara mkubwa katika biashara yake alikuwa anatafuta mtu mwenye sifa ya uwezo mzuri wa akili na uaminifu. Na hizi kusema kweli ndizo sifa ambazo zinatakiwa zipatikane kwa mtu wa kumwajiri. Efficiency, uwezo wa kufanya kazi, lakini vile vile awe mtu yule ni nini? Ni trustworthy, anaaminika. Hizi sifa mtu yeyote akiwa nayo huwezi kukosa ajira. Huwezi kukosa ajira ndugu yangu, kijana unanisikiliza. Wallahi huwezi kukosa ajira. Efficiency, unaelewa unachokifanya.
unazo zile skills, studies za kazi unayoifanya, halafu ukawa una sifa ya maadili, ni mtu mwaminifu, huwezi kukosa ajira hata siku moja. Lakini vijana wengi leo anataka aajiriwe au apate kazi kwa njia za mkato. Skills hana, hana ujuzi kabisa, efficiency hana, anaweza kuwa akasomea tu lakini hata field hajaenda. Lakini hapo hapo anaingia kuajiriwa akiwa na kichwani kwake ana fikra kwamba nitambamiza vipi tajiri yangu, nitamdanganya vipi, nitamzungushia vipi kiasi cha kwamba ni mkate asilimia kadhaa katika kipindi cha mwaka mmoja tu niwe tayari nina gari na nyumba na maisha mazuri. Yaani swala la mtu kuwa mwaminifu katika zama tulizonazo ni aibu, ni ushamba, ni uzembe, ni mtu amezubaa kwamba anakabidhiwa hela ya mamilioni ya fedha na anazirudisha vile vile kama alivyopewa, hata hajaiba hata kidogo. Huyu mtu mjinga, mshamba huyu, hawezi kuendelea hata siku moja. Ndio fikra ambazo zipo katika jamii yetu sasa hivi. Lakini yule ambaye anakabidhiwa amana na akazifikisha kama zilivyo, akatosheka na ujira ambaye amekubaliana na tajiri yake, huyu katika jamii anaonekana ni mtu ambaye hana maana yote. Atachekwa na hata anaweza kukimbiwa na mke kwamba wewe tutakaa hapa tutazeeka na umaskini wetu. Umekaa tu na masuala ya uaminifu na nini, wenzako wanatajirika, wewe uko pale pale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizi mbili zilimfanya mfanyabiashara mkubwa kama Bi Khadija radhiallahu anha aseme kweli, huyu kijana sio wa kumwachia. Huyu kijana ni potential na atakuwa na msaada mkubwa si tu katika biashara ambazo nampa, lakini hata katika maisha yangu, kwa sababu sifa hizi ambazo anazo ni nadra kuzipata kwa vijana wenye umri kama huu. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu anha, pamoja na kwamba azma yake awali ilikuwa ni masuala ya kibiashara, lakini kutokana na sifa alizozipata kutoka kwa Maisara na alizozisikia kutoka kwa watu wa mji wa Makka, ile vision yake ikabadilika. Ikawa sasa hivi sio tu kupata mfanyakazi makini na hodari, lakini akasema kwamba apate mtu wa familia ambaye anaweza akaiendesha familia katika misingi ya uadilifu. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu anha akahama kutoka level ya kwanza akaenda katika level nyingine ya pili, na akaanza kuchukua hatua na akamuita baadhi ya mama ambaye ni msiri wake, akamuelezea azma yake, na yule mama akafanya utaratibu, akawasiliana na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaelezea nia ya Bi Khadija radhiallahu anha ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufahamishwa hayo, wakati huo akiwa na umri takriban miaka 25 kama wanavyosema watu wa sira na historia, akakubali kumuoa kwa sababu naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata sifa nzuri kutoka kwa Bi Khadija radhiallahu anha, sifa za usafi wake, maadili yake, na kwamba yuko serious katika kazi yake. Na aliona muamala ambao Bi Khadija alimfanyia katika biashara ile, naye akaona kwamba ni mwanamke ambaye anastahiki yeye vile vile kumuoa. Ndugu zangu watazamaji, hapa vile vile tunapata mafundisho makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kumuoa mwanamke ambaye amemzidi umri, mwanamke ambaye alishaolewa na wanaume kabla yake wawili, mwanamke ambaye ana utajiri na mali. Zote hizi ukiziangalia unaweza kuona kwamba ni changamoto au ni madhaifu ambaye yangeweza kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hapana, hapana, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu amenizidi umri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kijana mdogo nataka nipate binti ambaye labda ni bikra, amefanana na mimi katika umri, tunaelewana vizuri. Kwa sababu gani nyingine? Sababu kwamba huyu tajiri sana, mimi ndio hivyo tena mfanyakazi wake. Hivi kweli leo nikimuoa sitakuwa tena ndo dharau zimezidi, nyumba itakuwa haishiki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya hakuyaona. Alichokiona, aliangalia tabia ya yule mwanamke na jinsi alivyoishi naye, alivyomuona, na akaona kwamba kwa tabia alizonazo anastahiki kuwa ni mke wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bi Khadija radhiyallahu anha. Wanasema watu wa sira kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bi Khadija, yeye alikuwa na umri wa miaka 25 na Bi Khadija radhiyallahu anha alikuwa takriban anakimbilia katika umri wa miaka 40 mpaka 45. Hii ni tofauti kubwa sana ya kiumri, tofauti kubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika hili huku akiwa anaelewa kwamba anachokifanya ni kitu gani katika mazingira aliyokuwa nayo. Kama ingekuwa ni katika zama zetu, tungesema labda ni kijana anayetafuta maisha, kwamba bwana ameona mama na nyumba na biashara na nini, kwa hiyo kaona sasa bora atobolee pale mambo yake yawe mazuri kwa kuolewa na mama lenye pesa. Lakini hiyo haikuwa katika fikra za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja. Kwanza ilikuwa ni mwongozo ambayo inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala alimpa tawfik ya kulielewa, lakini pili, alichokihukumu pale mbele ni ile tabia aliyoiona kwa huyu mama ambaye ni Bi Khadija radhiallahu anha. Kwa Bi Khadija akawa ni mke wake baada ya kuwa tayari amekwisha mfanyia biashara na amekwisha elewana kitabia. Ndugu zangu, huyu mama Bi Khadija radhiallahu anha kwanza ndiyo mwanamke ambaye amemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote kasoro Ibrahimu alayhi salam. Kasoro Ibrahimu ambaye alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefariki akiwa na umri mdogo. Alimzalia Qasim na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa jina la Abul Qasim, kunia yake. Mtoto alitokana na nani? Na Bi Khadija radhiallahu anhu. Lakini vile vile akamzalia watoto wa kike ambao walikuwa ni Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum na hata Fatima radhiallahu anhunna. Wote hawa ni watoto waliozaliwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliishi na huyu mama na wala hakuongeza mke, hakuoa mke mwingine zaidi ya kuwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Mwanamke huyu Bi Khadija radhiallahu anha ni miongoni mwa wanawake bora kabisa katika umma huu wa Kiislamu. Ni mwanamke ambaye amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtuma Jibril alayhi salam maksudi kabisa kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anamsalimia, anampa salam Bi Khadija radhiallahu anha. Hii ilikuwa ni baada ya kupewa utume. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo huyu mama alikuwa na manzila kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo manzila ikampelekea kuwa na manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi Khadija kisa chake ni kirefu, ana mengi ambayo amemfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akitujalia, katika kipindi kijacho tutajaribu kupitia baadhi ya mambo ambayo Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa akiyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mke, kama mshauri, lakini vile vile kama mama wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.